Rais Samia alikuwa anahutubia katika baraza la Idi. Katika ile hotuba Rais akasema hivi kwamba alipoingia madarakani, mtu wa kwanza kabisa kumfuata nyumbani kwake alikuwa Mufti, akamwombea dua kubwa sana. Alafu anasema baada ya hapo Mufti akampa faili kubwa sana la migogoro ya mali za Waislamu zilizokuwa chini ya BAKWATA. Rais akasema kwamba nikachukua juhudi ya kulisoma ile faili. Anasema kwamba niliyoyakuta humo ndani nikashika kichwa. Halafu rais akaendelea akasema hivi, lakini nikasema kwamba inapokuwa umeletewa tatizo na yule mtu mwenyewe aliyesababisha hilo tatizo, inakuwa kazi kubwa sana kulitatua. Akiwa na maana kwamba yale aliyokuta mle kwenye faili, hawa waliomletea ile faili ndio wasababishaji wenyewe. Sasa aliyokuta rais mle ndani ndio hayo sasa. Ni ardhi, kuna wakfu chungu mzima za BAKWATA, wakfu za Waislamu zilizochukuliwa mwaka 68 wakakabidhiwa BAKWATA, zimeuzwa na wauzaji BAKWATA wenyewe. Wameuza majengo, wameuza ardhi, wameuza vitu chungu mzima. Sasa baada ya kuwa wameuza wao, wakataka kuwazunguka wale waliowauzia, wakaenda serikalini. Sasa wanaiambia serikali kwamba hizi mali zimeuzwa kinyume na utaratibu. Serikali ikafanya utafiti. Baada ya utafiti ndio ikawaambia kwamba nono, hakuna mtu aliuza, mmeuza wenyewe. Sio jambo dogo hili. Hii sifa, hebu nieleze kwamba kama watu mnaweza mkuwa na sifa hiyo, mnapataje hadhi ya kuwa ni viongozi wa dini? Kama watu mnaweza kuwa na sifa namna hiyo ya kuchukua amana alafu ile amana mkauza kwa maslahi yenu. Kwa hivyo kwa kifupi sana niseme kwamba nimejibu swali lako la kufanya ulinganishaji, na wajumbe wenzangu wameongezea kuonyesha kwamba lazima ujue ile historia ya hizo taasisi unazozilinganisha.